Basi tunamshukuru Mungu sana kwa neema tena ambayo ametupa siku ya leo. Siku ya leo, siku ya Jumapili, tarajia kila mmoja kukutana na Mungu. Mungu ana kitu cha kukusaidia na kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Hata kuna ndugu zetu wengine wanakufuatilia kwa njia ya YouTube, wanakufuatilia kwa njia ya Facebook, wanakufuatilia kwa njia ya Instagram, huko wanatufuatilia. Mungu atawagusa kule kule, atawatendea mambo makubwa ambayo yataenda kupita akili zao, yataenda kuwashangaza. Basi tuna ujumbe ambao unasema njia za Mungu za kutubariki hazichunguziki. Njia za Mungu za kutubariki sisi watu nini? Hazichunguziki. Tumwombe Mungu atufungue macho. Tumwombe Mungu atufungue nini? Atufungue macho ili tuweze kuzijua njia zake Mungu za kutubariki sisi. Tumwombe Mungu atufungue nini? Macho. Hebu sema tena macho. Hebu sema tena macho. Sema tena macho. Unajua wote tumefika hapa, tumepita kwenye njia. Tumepita hapa. Tumepita wapi? Tumepita wapi? Njiani. Sasa iko njia ya wewe kukupeleka kwenye heshima. Iko njia ya kukupeleka kwenye baraka. Kupeleka kwenye nini? Kwenye baraka. Sasa shetani anachokifanya ni kuna nini? Ni kufunga ile njia, kufunga nini? Ile njia. Ndio maana Ayubu alipita kwenye magumu kidogo, akasema kwamba wameziba njia yangu nisipate kupita. Wameziba nini? Huyo ni Ayubu. Akasema wameziba njia yangu nisipate kufanya nini? Kupita. Kwa hiyo kumbe kama mtu akufunga haya macho, inaweza kuwa kuna njia nyepesi ya kukupeleka kwenye baraka, lakini unaweza usifike pale kwa sababu yuko mtu ambaye nini amekufunga macho. Hebu sema tena macho. Hebu sema tena macho. Sema tena macho. Sema tena macho. Ndio maana Mungu mwenyewe anaanza kutuelezea, anasema njia zake yeye, anasema mawazo yake sio mawazo ya kwetu. Akasema njia zake yeye sio njia zetu sisi. Sasa kwa sababu tumempenda Mungu, leo tuna sababu ya kila mmoja mmoja kumwomba Mungu atuweze kutufunulia, tuweze kutembea kwenye njia ambazo ametuandalia ili tufikie ile nchi ya ahadi yenye wingi wa maziwa na nini na asali. Kwa mfano wana wa Israeli aliwatoa wapi kule Misri? Aliwatoa wapi Misri? Kwa hiyo maana yeye ndiye aliwaongoza. Kwa nini akaongoza huyo, walifuata ile wingu, ile kidogo wingu likawapeleka kwenye bahari ya Shamu. Imewapeleka kwenye bahari ya Shamu pale, wakafika pale wakastop. Wakasema sasa hapa tunafanyaje? Lakini Mungu ndio pana njia hapa. Tufanye nini? Ndio kuna nini? Sasa kwenye akili yako wewe unafikiri kwa sababu una Mungu, basi unafikiri kwamba njia yako itakuwa imewekwa lami, imewekwa nini? Mwambie acha ujinga. Acha nini? Mwambie mambo yako hivyo, mambo yako nini? Mambo yako nini? Hayako hivyo, kwa sababu yeye Mungu amewatoa wale wana wa Israeli, amewatoa pale wala, alafu akawaregesha moja kwa moja kwenye bahari. Amewaregesha wapi? Kwenye nini? Yeye ndio amewaregesha pale. Sasa kwa sababu walikuwa wana macho wale, wana macho, alafu nani uwezo wao kufikiri ulikuwa mdogo, wakaanza kumlalamikia Mungu. Mwambie sasa Mungu, mbona sasa umetuleta tena hapa? Alafu mbona tena na Farao anakuja? Mbona Farao nini? Anakuja. Sasa hii jambo likawachanganya, wakasema hivi bwana, ina maana kule ulifikiria kuna makaburi, wakaanza kufikiria mtazamo na Mungu. Lakini kumbe pana njia. Hata wewe kuna mahali unaweza ukafika mpaka kutatanisha, ukaanza kuuliza umeokoka au sijaokoka. Mbona mambo yaendi? Mbona iko hivi? Mbona iko hivi? Hapo hapo pana njia. Mwambie hapo hapo pana nini? Ndugu yangu sasa mwambie hapo hapo pana njia. Tikise kidogo, mwambie hapo hapo pana njia. Tikise tena mwambie hapo hapo pana njia. Mwambie wenzako wewe umelengeshwa tu kwenye nani kitu kidogo hivi. Unaona wenzako wamelengeshwa kwenye bahari, kwenye nini? Alafu sasa na shida ya bahari, yaani huoni mwisho, yaani unaangalia kule vile unaona giza tu. Unaona nini? Unaona nini? Unaona giza. Lakini kama una Mungu wa kweli, kama una Mungu wa nini? Kama una Mungu wa nini? Wa kweli, mwambie njia itapatikana. Sema tena njia itapatikana. Sema tena njia itapatikana. Wakati tunanunua hapa, mzee alitukimbiza sana, kimbiza sana. Sana sana nani? Sana sana alitukimbiza. Tukakopa hela riba 500,000. Ngapi? Shilingi ngapi? 500,000.
Kuna mtu akaja akaniuliza swali akasema, hivi sasa kama kweli hiyo kazi ni ya Mungu, kama hiyo kweli kazi ya Mungu, ina maana Mungu ameshindwa mwenyewe mpaka unakopa hela ya nini? Mpaka unakopa hela ya nyumba. Unakopa? Unakopa nini? Eh, hela ya nyumba. Tunakumbuka kwanza kila mwisho wa mwezi tunapeleka 50,000, eh? Tunakumbuka? Si mnakumbuka? Mtu akauliza nini? Akauliza swali. Sasa kama tunamjibu sasa. Muuliza nini? Kama kweli wewe una Mungu, kama kweli nini? Na Mungu. Na maana Mungu ameshindwa kuna nini? Ameshindwa na nini? Ameshindwa nini? Nani ameshindwa? Sasa eh? Mungu ameshindwa nani? Nani Mungu nani? Nani Mungu mwenyewe nani? Mungu mwenyewe ameshindwa kujitegemea. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tuna Mungu ndio maana tukajenga kwa nini? Kwa urahisi. Ila wakati ule njia ilikuwepo, lakini adui amefanya nini? Amefanya nini? Yaani pale ilikuwa ni kama vile bahari ya Shamu, mzee anakutia pressure zake. Anatia nini? Anakutia pressure. Anataka hela. Anataka nini? Halafu na wewe hamna nini? Hamna nini? Tukaipasua kwa nguvu. Tukaipasua kwa nguvu. Tukaipasua nini? Tumenunua kununua. Ah, tumenunua kununua. Hebu sema tena, njia ya kufanikiwa ipo. Rudia tena, sema njia ya kufanikiwa ipo. Kwa na wewe utakuwa na Mungu wa kweli, utakuwa na Mungu wa nini? Lakini utaona kila kitu kimesimama, mbona kama akiendi, kama kufanya nini? Kama kufanya nini? Akiendi. Nataka kuambia kwamba ng'ang'ana kutalewa, ng'ang'ana kufanya nini? Sema iko njia ya Mungu ya kutoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena, natoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena, natoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu kwa makofi, sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tena tumeshinda. Sema tena tumeshinda. Sema tena tumeshinda. Yaani kwa mpango wa Mungu, yaani wote hapa wametubariki. Wote wamefanya nini? Eh, tumefanikiwa. Na wote hapa wamefanya nini? Wametubariki. Ila tunakuja kuchemka tu kwenye jambo la njia. Hebu sema tena jambo la njia. Sema tena jambo la njia. Sasa kwenye njia hapo kuna vitu vingi vinaweza kujitokeza hapo katikati. Kwenye jambo la utii, kwenye jambo la nini? Kwenye jambo la nini? Kwenye jambo la utii, kwenye jambo la kusikiliza, kufanya nini? La kusikiliza kama huko mbele tutakuja kujua. Tutakuja kufanya nini? Huko mbele kwa sababu na nini? Tutakuja kujua. Lakini kwa sasa hivi nataka tuanzie katika kitabu cha Isaya, ile kitabu cha Isaya ile sura ya 55. Ile Isaya ile sura ya 55. Nataka tuende tukaanzie pale na tutaanzia katika ule mstari wa 8. Ile Isaya 55 na ule mstari wa 8. Tutakwenda kuanzia hapo. Ila tunajifunza kabisa kwamba njia za Mungu za kukubariki hazifanyi nini? Hazifanyi nini? Eh, hazichunguziki. Sema tena hazichunguziki. Sema tena hazichunguziki. Mwambie hata kukulengesha kwenye bahari ya Shamu, kwenye nani, kwenye bahari, mwambie pana njia hapo. Pana nini? Pana nini? Akikulengesha kwa mchawi, mwambie pana njia hapo. Pana nini? Sisi haturudishi hatua zetu nyuma. Haturudishi nini? Haturudishi nini? Sema patapasuka hapa, njia itatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena njia itatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena itatoka kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nafuatilia historia moja ya huyu rais wa nani wa Rwanda, Paul Kagame. Naye alikuwa mwanajeshi. Alikuwa nini? Alikuwa mwanajeshi. Wakati wanapigana vita, ni kama roho kweli, wakajikuta wamezungukwa. Yaani wamezungukwa, wamewekewa duara, wamewekewa nini? Huku kote ni jeshi, huku kote ni jeshi, kote ni jeshi, wako katikati. Wako nini? Sasa wanataka kujinasua pale, wakasema tunafanyaje? Wanataka kujinasua. Wanataka kufanya nini? Na kwa sababu sasa mkishawekwa katikati, mnaanza wale wanasogea taratibu, wanasogea taratibu, wanasogea taratibu, aidha mjisalimishe au aidha Mungu wako. Nini? Ndio kitu ambacho kinatokea pale. Wakasema hapa, tukisema nani tutajisalimisha, bado ni hatia vile vile. Ni hatia nini?
Niachie mimi akasema jamani, kinachotokea hapa tunatakiwa tufungue njia. Tufungue nini? Tufungue nini? Njia. Tufungue njia. Kwa hiyo wakajipanga, wakafanya nini? Wakajipanga kwamba kuna adui mbele, lakini sasa ndio yani ambaye anapambana yuko mbele yako, ila sasa ndio pana njia hapo. Pana nini? Pana nini? Kwa sababu zikaanza kupigwa, zikaanza kupigwa, wakaanza kuwafuata, kwa wanafuata, kwa wanafuata, kwa wanafuata. Mwisho wale wana wakaenda wakazidi wakafungua njia. Wakafanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe adui anaweza akawa amekaa mbele, amekaa nyuma, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye biashara, na mimi nataka kuambia kwamba usirudi nyuma, usifanye nini? Piga tu mahesabu yako vizuri, piga nini? Mahesabu yako vizuri. Nasema njia itafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena, njia itafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Sema watoto wetu sisi wanasoma. Sema tena, watoto wanasoma. Hata kama wewe hujazaa, sasa bado watoto, sema tu watasoma. Unaitengeneza kesho yako kwa kuongea, sema watasoma. Sema watasoma kwa elimu unayotaka mimi, sema watasoma. Jipigie makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema njia za Mungu hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano kabla ya kujasoma. Mfano mmoja mzuri tu, sema Yusufu. Sema tena Yusufu. Yaani Yusufu, yani toka amezaliwa, yani ni waziri mkuu. Ni nini? Waziri nini? Ni waziri mkuu. Sasa sikilizia mpaka anafikia huyo waziri mkuu. Kwa hiyo na wewe hapa huenda ni mtu, sio mtu wa kawaida kabisa, haya maisha unayoishi sio ya kwako kabisa. Sio nini? Sio nini? Sio ya kwako. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anafanya nini? Anakupeleka. Jambo la kwanza la Bwana ni ndoto. Akaona nini? Ndoto. Alipoota ndoto akawasimulia ndugu zake. Kilichotokea pale ni kuchukiwa. Nani? Akachukiwa pale, akapigwa pigwa vita, akapigwa pigwa vita. Hatua iliyofuatia hapo ni kutumwa kupeleka chakula. Kupeleka. Amekwenda kule kupeleka chakula, amezunguka kule porini kwa sababu ni njia ya Mungu, akamwandalia mtu akawa anaokota kuni, yaani akawa anamsubiria tu Yusufu yani ili amuulizie, bwana, ndugu zangu wameenda wapi? Sio unaona Mungu anapoandaa mazingira? Unaona Mungu anapotengeneza mazingira? Kwa hiyo akamuuliza akasema, nimesikia wanasema wanaenda Gosheni. Wanaenda basi yule bwana akafuata akawapata wale ndugu zake. Alipowapata wale ndugu zake, ndugu zake wakaanza kupiga mahesabu. Eh, bwana ndoto yule anakuja. Ehe, tumuue au tufanyeje? Wanaanza kujiuliza, wanaanza kujiuliza. Lakini ndani yake ni waziri mkuu, yaani yule jamaa anapanga mahesabu ya kumuua waziri mkuu. Kumuua nini? Eh, kumuua waziri mkuu. Ila pale kama Mungu angewafunulia wangejua kwamba huyu ni waziri mkuu, nadhani wasingepanga yale mawazo. Wasema nani anaweza akafanya hata kuwa naibu. Kwa nini? Walikuwa wasingefanya. Lakini kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki, ndio maana nakwambia penda watu wote, heshimu watu wote, heshimu nini? Heshimu watu nini? Kwa sababu huyo uliokaa naye unaweza kuona msema sema, kumbe ndio waziri mkuu. Ndio nini? Akienda pale unaenda kiurahisi, unaenda nini? Sio mpaka nani, si mpaka uanze kujieleza kwa walinzi. Unapiga tu simu kule, yeye anakuwa ameshakutengeneza mazingira. Akija mtu fulani, mwacheni tu apite. Mwacheni fanye. Mwacheni afanye nini? Mwacheni apite. Lakini sasa wewe ndio ulikuwa unamsema vibaya, ndio ulikuwa unamtukana, ndio ulikuwa unambeza, umemchafua kila kona, umemchafua kila nini? Unaenda hata wewe unapata aibu, unajisikia aibu, unajisikia nini? Aibu. Unasikia aibu. Kwa hiyo jamaa wakapanga kumuua waziri mkuu, wakapanga kumuua nini? Wamefika pale wakachukua chakula wakaweka pembeni. Wakaweka nini? Wakamkamata jamaa. Wakasema ngoja tule kwanza tupate nguvu, ngoja tumweke kwenye shimo. Mweke nini? Wakamweka kwenye shimo jamaa. Wanakula chakula. Wanakula nini? Wanakula chakula. Wameweka, lakini waziri mkuu ameweka kwenye shimo. Kilichotokea bwana, wakasema hivi, kwani tusipate hela, kwani tusimuuze? Maana sababu Mungu anaweza. Wewe wakamuuzia. Kwa hiyo wale jamaa wamemnunua waziri mkuu ila watu. Wamenunua wanakwenda naye. Wamefika tena kule wenyewe wakampiga mnada tena. Wakampiga nini? Wakampiga mnada tena. Waziri mkuu tena anapigwa mnada. Anapigwa nini? Sasa ukaanza kusema hivi, sasa huyu jamaa kweli hivi ni mtu wa gani na Mungu gani? Mbona iko iko, lakini njia za Mungu huwa hazichunguziki. Hazifanye nini? Hazifanye nini? Kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki, ndio maana Sara akazaa akiwa na miaka mingapi? Inawezekana? Muulize kwa sisi kwa madaktari nani au kwa mtazamo wa kibinadamu inawezekana? Eh?
Mimi si ni mzee, mimi siwezi. Ah, wazee wanazaa. Wanafanya nini? Kama ni sawa, ni sawa wa kuzaa. Akiwa na miaka mingapi? Kwenye akili yako inawezekana? Lakini sema njia za Mungu hazichunguziki. Sema kwa nguvu.
Njia za Mungu hazichunguziki.
Sema tena.
Njia za Mungu hazichunguziki.
Wewe kuna mtu unaweza ukamwona kama ni yani bongo lala tu, bongo nini? Eh, unaweza ukamwona hivi, ukamwona hivi. Ukamwona, lakini ndio makamu wa rais. Ndio Bwana Yesu sana. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie tuheshimiane. Mgeukie tena mwambie tuheshimiane. Mwambie tena tuheshimiane. Sema tena tuheshimiane. Sema tena tuheshimiane. Sema tena tuheshimiane. Piga Mungu wako makofi. Huyu bwana Yusufu kwa ndugu zake hawakumjua, ni wale waliomwinua hawakumjua. Amefika kwa Potifa, Potifa akaanza kuona, ah, mbona ng'ombe wanazaa sana? Mbona mbuzi wanazaa sana? Mbona nini? Akaanza kufikiria huyu sio mtu wa nini? Wa kawaida. Akawa walikuwa pana nani, pana viongozi wengine wote, akawashusha, akamweka juu, akamweka nini? Juu. Sasa pale ndo labda hata kama ndo nani, kama ndo utumishi, yani wewe labda umepata pata ile ndoto yako, angeanza kusema sasa pale ndo anafurahi furahi kidogo. Mambo yakageuka, akasingizwa amebaka. Nini? Alafu na nguo yake imekuta ni ushahidi, yani walikuwa wanahitaji hata kwenda kupimwa nani, kwenda kupima nani kwa madokta. Nguo tayari ni nini? Nini? Waziri mkuu amebaka. Akasingizwa fanya. Hata yule Potifa hata sikukumbuka kwamba siku kuna mema ametendeka hapa na nini, jamaa huyo akamchukua gerezani. Aka kule gerezani. Waziri mkuu akamfunga. Hivyo waziri mkuu ndio amefungwa. Kwanza sasa. Kusema njia za Mungu hazichunguziki. Ndio maana hata wote hapo mlipo hapo, wote nini? Mlipo. Kama umetoka kijijini kwenu kuja na kitanda utakuwa wa ajabu kweli kweli. Ndio nini? Yaani kutoka kule upale umebeba vitanda, sio umebeba viti, lakini watu watalii ambao wanajielewa wanakuja na begi tu na nguo kama tano tu. Kweli? Kitanda ndio atakikuta kule. Anafanya nini? Anafanya nini? Atakikuta kule kule. Wakati kule waliokuja tuna begi kutoka kwao, hebu nyosha mkono juu, ulikuja tuna begi. Wakati wewe ulikuja tuna nini? Yaani wewe ulikuja tuna begi. Kama sasa ulikuja mpaka na kitanda eh? Eh? Mbona sasa sema ulikuja na kitanda au kuja na? Sasa mbona hujanyosha mkono? Unaogopa? Kuja tu au hata begi huyu kama anapata begi kwa. Hata mimi kwa nini? Ah, lakini sasa nini? Hebu nipigie makofi. Sema tunafanikiwa. Sema tena tunashinda. Sema tena njia za Mungu hazichunguziki. Sema mimi sio wa kawaida. Jikubali mwenyewe, jiamini mwenyewe. Sema tena mimi sio wa kawaida. Jipige makofi. Sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Achana mtu sio amekutukana hivi, amekusema hivi, usijiamini kile, ndio mtazamo wake, ndio mtazamo nini? Ndio mtazamo wa kwake, lakini sio mtazamo wako, sio njia ambazo Mungu amekuandalia. Sema njia za Mungu mimi ameniandalia, lakini hazichunguziki. Sema leo nitazijua hizo njia za Mungu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Yusufu moja kwa moja pale akatupwa gerezani, tupwa gerezani. Na ndio maana kwamba ili kufikia hizo hatua unahitaji watu, unahitaji nini? Unahitaji watu. Ndio maana katika kuongea na watu, katika kuishi na watu, hilo ni jambo la msingi sana, kuwa makini sana. Inaweza ikakupeleka nani kwenye hatima yako kwa haraka, au inaweza ikakuchelewesha. Ikafanya nini? Ikafanya nini? Ikakuchelewesha. Haya, jamaa alifika pale gerezani, akaongea na watu wawili, akaongea nao vizuri. Mmoja akaenda akafa. Mmoja akafa. Akaenda akafa. Huyu mwingine akawepo hai. Akawepo. Imefika kule wanatafuta mtu atakayeweza kutafsiri ndoto. Yule jamaa akakumbuka kuna jamaa kule tulikuwa tuna, je, walikuwa na mahusiano mabaya sana, amekauka na jamaa sasa.
Sana. Yule akasema kuna bwana kule ni kama alijifasiria yule anajua, akapeleka ujumbe kwa Farao. Farao akasema alete huyo mtu. Wanaenda kumfuata yule jamaa, wakakuta jamaa hafai, nguo zimechakaa, nywele hazieleweki jamaa. Sasa akaenda kwenda na nini, hii inaweza ikampunguzia. Biblia inakwambia kwamba wakamchukua jamaa wakampeleka saluni kwanza, alafu wakamuogesha, yaani akamwambia oga, wakampa na nguo jamaa, ndo akaenda wapi? Bwana Yesu sana. Sasa usione hiyo karne hapo, hiyo karne hapo. Yule bwana ameota ile ndoto akiwa na miaka 17 mpaka anafika kule kwa Potifa, ile mizunguko imekwenda miaka 37. Anakuwa waziri mkuu ana 40. Sio unaona mzunguko hapo? Sasa wewe kwa kitu kadogo tu unasema hivi, mimi labda nitakuwa hivi hivi tu, nitakuwa hivi. Acha ujinga, acha nini? Nitakiwa piga kofi kwa nguvu ili akili ikae sawa. Ikae nini? Ikae nini? Ikae nini? Ikae sawa. Nataka nikwambie kwamba usikubali kukata tamaa. Usikubali kwenda kama watu wanavyosema. Usikubali. Nini? Usikubali. Simamia yale maono ambayo Mungu wa mbinguni amekwambia. Hata kama unaona mwanga utaonekana. Mimi nataka nikwambie kwamba mwanga utaonekana tu kwa jina la Yesu Kristo. Mwanga utaonekana. Usitaki kusema hivi sio na changamoto sio ya madeni, sio ni jinyonge. Bwana, tutapata wapi makamu wa rais bwana? Wewe ni makamu wa rais, mwambie bwana, ngeuke mwambie usijinyonge bwana, madeni utalipa tu. Mtikise mwenzako mwambie bwana, wewe ni makamu wa rais hapo bwana. Wewe ni nani, mbunge wa kesho bwana. Wewe ni mheshimiwa wa kesho. Tutapata hapo mtu kama wewe. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Soma mstari wa 8.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
maana njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
asema Bwana.
Hebu tuseme wote, sema mawazo ya kwenu, au sema mawazo ya kwangu sio mawazo ya Mungu. Njia zangu mimi sio njia za Mungu. Njia za watu sio ndio njia za Mungu. Maneno ya watu sio ndio maneno ya Mungu. Sema Mungu anasema mazuri juu ya kwangu mimi. Nipigie makofi, sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kabisa kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Soma mstari wa 9.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana
Anasema kama mbingu ambazo ziko juu sana, ukiangalia hivi ni parefu kweli kweli pale.
kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu.
Anasema kuliko nchi. Kumbe njia za Mungu ziko juu sana. Kwa hiyo hamna mtu anaweza kuona njia zako wewe. Yaani hamna mtu wewe anaweza kuona nini? Njia zako wewe. Umepita umesingiziwa, nani umesingiziwa kwa sababu hawaoni, watakushindilia. Usibakie pale pale walipokushindilia. Wewe bakia na ule mtazamo wa kwako. Itakusaidia sana. Itafanya nini? Itafanya nini? Itakusaidia. Wewe sasa unaishi lakini watu walishakukatia tamaa. Kwa sababu wasema huyu anaondoka, huyu nini? Huyu nani, huyu nani, huyu anaondoka. Hata wakisikia taarifa bwana, sasa nani bwana kuna msiba mahali fulani. Tayari mawazo wanaelekeza kwanza kwako. Alafu baadaye wakaanza kusema kumbe bado, kumbe ni hata wewe Yesu kuna mtu nani ulipata taarifa hapo kuelekezea. Ukamwambia nini? Ukasema huyu atakuwa tayari. Maana wanatumaga tu message tumepata msiba, alafu hawaelezagi nani amefariki. Wanataka upige simu. Upige simu. Upige nini? Tayari wanakuwa kusema yule atakuwa ile kwa ile hapo ndio nimeiona. Atakuwa kaondoka. Yaani mwingine anaweza hata kupiga hesabu kwamba wewe pale pia anaweza kutoa makochi. Anaweza kutoa nini? Anaweza kutoa nini? Unajua watu hawachelewa, watu wafanya nini? Yaani kwa sababu wakipiga tu kelele hata kabla ya kwanza ya pili wakija pale nini nani bora huyu ameshaondoka. Nini? Makochi. Unaanza kutoa nini? Unaanza kutoa nini? Hata kusema ngoja nikamshike niangalie amepoa kweli. Hata wewe kushika unaanza kutoa nini? Hivi makochi yakawa nani ana shida? Asema watu hawaelewi. Hebu sema njia zangu hazichunguziki.
Sema tena, njia za Mungu hazichunguziki. Sema si leo wala kesho. Chukua hiyo. Asema kwamba kama mbingu ambazo ziko juu sana, asema njia za Mungu ziko juu. Ziko nini? Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kujua njia Mungu alizokuandalia wewe kama Mungu hajakufunulia. Ndio maana leo utaletewa watoto nyingi. Ndoto nini? Nyingi. Sasa nimeona umekufa, nimeona umetumbukia mahali umetanguliza kichwa chini, utaona nani, nimeona mtu alikuwa anakufuza kupanga, lakini uambie bwana sasa nimeota bwana na nini, unani unapaishwa juu au unapokea vitu fulani au unaendesha kitu fulani, ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu Mungu sio mbea, sio nini? Sio nini? Sio nini? Sio mbea. Kwamba nani akuonyesha fulani kwamba anataka nimpeleke kiwango fulani, maana ile ndoto ya Yusufu ilibakia kuwa ya Yusufu, hata baba alikuwa juu. Hata baba alikuwa juu. Ndio maana nasema njia zake ziko juu sana. Sasa kama njia za Mungu ziko juu sana, tumtafute Mungu kwa bidii atuonyeshe hizo njia zake ambazo ziko juu, ili leo upande juu. Pigie makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama wengine tunahubiri hapa, mimi kwenye akili yangu sikuwahi fikiria kwenye maisha yangu kama mimi nitahubiria watu. Mimi sikuwahi fikiria. Na wala sijaiomba mimi mchungaji. Kabisa sijaiomba. Sijafanya nini? Ila tumejikuta tumefanya nini? Tumejikuta huko tumeingia huko, watu wengine wanajiuliza umeingia je, umefanya nini? Umefanya nini? Lakini ndio ilikuwa ni kusudi la Mungu. Ndio ilikuwa ndio njia za Mungu. Ilikuwa ndio njia za nini? Ndio njia za nini? Za Mungu. Na mpaka kufika ya hatua, na maana kulikuwa na vikwazo vingi, misukosuko mingi, misukosuko nini? Misukosuko mingi. Lakini kwa sababu tulikubali kwamba tumepambana ile misukosuko, ndio maana tunaendelea mbele. Sema na mimi naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jifunze kujitia moyo mwenyewe, kwa sababu ukiangalia kwa Yusufu pale unaambiwa tu Bwana akawa pamoja na Yusufu, lakini hatusemi kwamba kuna mtu fulani akawa karibu na Yusufu akamtia moyo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana wakati mwingine unatafuta tafuta watu, unashangaa kuna tabia yake pale, unaining'iniza tu roho yako juu. Unaining'iniza nini? Nani anataka ujinga? Jipigie tena makofi. Sema Bwana Yesu, umesema njia zako ziko juu sana. Leo hii mimi Godfrey nifunulie hizo njia zako. Sema nafika hapo juu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafika hapo juu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nitazitafuta njia za Mungu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Jipigie tena makofi. Jipigie tena makofi. Jiongezee tena makofi. Soma mstari wa 10.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni,
Kama mvua inavyoshuka na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi tena huko juu, anainyeshea ardhi
wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza,
na kuizalisha na kuichipuza,
ikampa mtu apandaye mbegu, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
kama mtu apandaye mbegu, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu.
Ndivyo litakavyokuwa neno lako. Yaani lile neno alilolisema kwako mama, kwako kijana, kwako nani, nataka nikwambie litatimia tu kwa jina la Yesu Kristo. Haimaanishi limetimia wakati gani, yaani litatimia tu. Alikuwa amemwambia Ibrahimu nitakupa mtoto, mpaka Sara watu wakakutana baadhi ya shamba pale, akasema hapa ngoma haiwezekani, hapa baba hatuvuki, hatufanye nini? Hapa hatuvuki. Akasema chukua tu jirani hapa, chukua hapa, ili tusiye tukakaa tutembea tukakaa bila mtoto. Kwani lakini neno Mungu lililokuwa limejua kwamba atakupa mtoto, alipata au hakupata? Sema na mimi kwangu inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Hata leo kama watu watakubeza, watakudharau, watakusema nini, sijui unatembea kwa mguu, sijui unakaa nyumba ya kupanga, sijui unakaa nyumba ya weki. Usisikilize watu wanasema nini. Nataka nikwambie kwamba njia ya Mungu aliyoiahidi kwenye maisha yako, sema inatimia kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena inatimia kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema huo waziri mkuu utaufikia tu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio mstari wa 11.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Asema ndivyo litakapokuwa neno langu linalotoka katika kinywa chake, halitarudi bure,
litokalo katika kinywa changu, haitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
Bali litatimiza mapenzi ya Mungu. Sema linatimia kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi hapo, sema njia za Mungu hazichunguziki. Sema tena, njia za Mungu hazichunguziki. Sema njia za Mungu hazichunguziki. Jipigie makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kama Zaburi ya 103 ukasoma mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwamba, najaribu kufundisha kitu kimoja kwamba na ni Musa alijua njia za Mungu, lakini wana wa Israeli waliyajua matendo makuu ya Mungu. Waliyajua nini? Ndio maana Musa akatembea jangwani pamoja na watu wanamvunja moyo, wanamkatisha tamaa, yeye akaendelea kwa sababu alikuwa anajua njia za Mungu. Muombe Mungu sana na wewe ujue njia zako, ujue nini? Ukijua njia ambazo Mungu amekuandalia, kwa maana unaiona kesho yake ile pale. Hata watu wakakusema, hata watu wakuvunja moyo, wakatisha tamaa, unaendelea mbele kwa sababu unaiona ile kesho yako. Jipigie makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Usiishi kama watu wanavyotaka, ishi kama wewe unavyotaka na Mungu alivyokusudia kufanya nini uishi. Lakini ukiishi kama watu wanataka, kwamba utapishana na njia za Mungu, utaanza kuishi maisha ya taabu. Maisha ya nini? Na kwenye njia za Mungu unaweza kukutana hata na kichaa, sio uanze kumnasa makofi, na nani, jaribu kutafuta pale kwenye hapa kwa huyu kichaa hapa pana njia, unapenyaje? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lazima tuwe na ufahamu, tuwe na nini? Tuwe na nini? Tuwe na nini? Tuwe na ufahamu. Hebu sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi kuna siku moja nilikuwa napita, nimetoka mjini. Sasa nimefika maeneo ya Supa Mjinga, jamaa mmoja kama kichwa chake sio nzuri, kama sio kichwa chake sio nzuri, kama kichwa chake sio nzuri. Yaani alikuwa amelewa, akawa ananisimamisha, nilikuwa kwenye pikipiki, akawa ananisimamisha, akawa ananisimamisha, basi nikasimama. Fanya nikasimama, nikamsubiri. Akasema bwana, mzigo wako bwana, hapa naona kuna anguka, fanya kweli kuangalia bwana, yani kweli kuangalia hivi kweli ulikuwa unakaribia kuanguka. Kwa hiyo fanya kuanguka, akasema lakini hebu subiri hapo, subiri nini hapo. Akasema jamaa anasemaje? Huyo akakimbia akaenda akanunua mfuko, akanunua nini? Akanunua mfuko. Aliponunua mfuko akaniwekea, akasema sasa hapo bwana umefika. Sasa tunafanya nini? Ila amelewa, nani amelewa kweli kweli, hapo amevaa nguo yani ni chafu kweli kweli. Akasema huyu jamaa. Akasema mpaka mimi mpaka nishangaa. Mpaka nini? Kwa hiyo nisingemsikiliza yule, ningefika nyumbani nikamwambia mzigo. Nikamwambia nini? Nikamwambia mzigo. Lakini Mungu akamtumia yeye yule yule kukimbia, akaenda akanunua nini? Akanunua nini? Sasa unakuta kama kabiti pengine hata hivyo, kumbe ndo kana njia Mungu nani, pengine anafikiri tu kwamba nataka kutongozwa, kanafanya nini? Anapita muujiza. Anapita nini? Yaani kuna ujinga kwenye hii dunia, kuna ujinga kwenye nini? Kuna ujinga kwenye nini? Anasema ah, huyu ataniambia nini? Ataniambia nini? Lakini kumbe ndio alikuwa ana njia. Yule mama, yule mtu alikuwa anaokota kuni, sio kwa mwanaume, sio mwanaume, alikuwa anaokota kuni, alikuwa ndio ana njia ya kumuongoza Yusufu ili awakute ndugu zake. Hakuna nini? Kwa hiyo mambo ya Mungu yamefichwa fichwa sana, yamefichwa fichwa nini? Yamefichwa fichwa nini? Sana. Mwambie Mungu wa mbinguni akufunulie uweze kuzijua njia zake. Mpigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe kuwepo hapa, umepita sehemu nyingi sana, umepita sehemu nyingi nyingi sana. Lakini ukaona njia, ukaona njia, ukaona njia, ukaona matokeo yake tuko wote hapa tunaendelea mbele na unaona baraka zinamiminika kwenye maisha yako. Kwa hiyo ina maana angekuchelewesha mtu mwingine kidogo, ina maana ungekuwa unasota. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Unasoma. Ulikuwa na ile tatizo. Mbona umekwenda sehemu mbona alikuondoka? Mmoja mwenzako swali. Mbona alikuondoka? Kwa sababu wote mko hapa. Karibia asilimia wengi mlikuwa mna changamoto. Mbona karibia wote mlikuwa mna changamoto. Muulize mbona alikuondoka? Muulize tena mbona sikuondoka? Kama kijana hapa mjini alifika muda mrefu sana. Lakini aliponifahamu mimi tu na alipoanza kusali ndo akaanza kumiliki na kitabu. Ni kweli au sio? Kwa nini muda wote similiki? Na hapo kwa akapata jike, hapo kwa akapata chumba, akapata nini? Akapata nini? Kwa nini muda wote asimiliki? Wewe muulize kwa nini asimiliki? Mwambie Bwana Yesu sana. Kama mwenyekiti habari zako alikuwa anazisikia muda mrefu sana. Si kweli? Alikuwa anazisikia. Anazisikia na si kwamba alikuwa ana changamoto, alikuwa na changamoto. Lakini anazisikia, anazisikia, anazisikia. Lakini kuja alikuwa anataka kuja, ila njia ilikuwa wapi? Njia ilikuwa gani? Haoni njia kabisa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini kwa sababu Mungu wa mbinguni ameahidi kwamba anataka ammilikishe, ampeleke kwenye baraka fulani. Anasema akienda sasa huko hawezi kutoka, hawezi kufanya. Kwa hiyo alichokifanya ni kupasua njia, kupasua njia hata kwa nguvu, kupasua njia kwa nini? Kupasua njia kwa nini? Njia ikapasuka. Na mimi nilikwenda pale kwa ajili ya baba, si ndio? Lakini tukakutana. Hata nilipomwambia aje mwenyewe kwa yai, hakuja. Lakini kwa sababu ni kusudi la Mungu, ndio njia ikapasuka tu kwa nguvu, akaenda akabebwa kwa nguvu tu, yeye akashangaa ameletwa hapa na gari. So unaona njia zinafunguka, kuiona njia panapokuwa pana nini? Panapokuwa pana misukosuko. Bwana Yesu sana. Hebu sema ziko njia mimi za kubarikiwa.
Ziko njia nyingi za kubarikiwa.
Sema tena, ziko njia mimi za kubarikiwa.
Ziko njia nyingi za kubarikiwa.
Sema tena, ziko njia za kubarikiwa.
Ziko njia za kubarikiwa.
Kwa hiyo kuna mahali kile njia ukiona hata heshima unaweza kupata, unaweza kufanya nini? Kwa mfano kama mmesadiki hapo, miaka yote aliyoishi hakuwahi kupata heshima kama anayepata leo. Ni kweli au sio kweli? Sasa asingeiona njia. Muulize kweli, hebu jiulize mwenzako. Je, asingeiona njia? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa mfano mchungaji wetu hapa, toka miaka yote hajawahi kuwa na raha kama ambayo nani, kama ambayo ameipata alipoona tu njia ndio akaanza kupata hiyo raha.
Amen.
Hawezi kuwa na raha. Sasa hata akicheka hata kicheko kinatoka. Sasa kwa nini miaka yote kicheko kisitoke? Hakuiona njia, hakuiona nini?
Njia.
Jipigie makofi kama unaelewa. Jipigie tena makofi, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Yaani njia inaweza kazibwa hata ukipita mahali hivi na mpaka na wasiwasi kutoka nje, sio watu. Unaona upepo utaniacha. Unaweza upepo kwa kufanya. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunavuka kwa jina la Yesu Kristo. Ila kumbuka kwamba njia za Mungu hazifanye nini? Hazifanye nini? Hazifanye nini? Mwambie kesho. Sema tena kesho.
Kesho.
Hutaniona kama unavyoniona. Rudia tena.
Kesho.
Rudia tena.
Kesho.
Okay, hata kama unanisema sana, weka akiba.
Kama unanisema
Weka nini?
Akiba.
Mgeukie mwambie, weka nini? Kama unanitukana sana ukweli, tukana, lakini weka nini? Weka nini? Weka nini? Mwambie usimalize. Usimalize. Maana kuna mtu mwingine unajifanya kama kichaa, unang'oa na koki kabisa, unang'oa na nini? Utafungaje? Bwana Yesu asifiwe. Bonga na mwenzako. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tena tunapiga hatua kwa jina la Yesu. Tukienda kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 14, hebu tusome mstari wa kwanza na mpaka wa 4. Kitabu cha Waamuzi. Ile Zaburi utaandika tu Zaburi 3 mstari wa 7 pale anasema Musa alijua njia za Mungu, Bwana Israeli alijua matendo makubwa ya Mungu. Kwa hiyo mtu anayejua njia na mtu anayejua matendo makubwa ya Mungu ana utofauti mkubwa kweli kweli. Anaweza akasahau matendo makubwa ya Mungu, lakini wewe njia huwezi kufanya nini? Huwezi kufanya nini? Wewe unaona mtu anaweza kutendewa jambo leo akashuhudia, kesho na kukuta mtu nani amekata tamaa kabisa, amesinyana, amesinyana, amesinyana. Yaani anasahau kabisa kwamba ndio alishuhudia sema sijaona Mungu mkubwa kama huyu, sijaona Mungu mkubwa kama nini. Lakini amesahau kabisa, yaani kama sasa Mungu yuko wapi? Lakini mtu ambaye anajua njia bwana, mtu ambaye anapiga anakwenda nini? Anakwenda. Jipigie tena makofi, sema naomba Bwana Yesu nisaidie nijue njia zako. Sema tena, naomba Bwana Yesu nisaidie nijue njia zako. Ndio maana Yesu akasema njia inaenda kwenye uzima.
Imesomwa sana. Yaani Yesu akasema, aliposema mimi ni njia ya kweli na uzima. Yaani maana Yesu mwenyewe ndio njia. Ndio nini? Ndio nini? Ni njia ya kweli na nini? Na uzima. Kwa hiyo ukijua kumfanya Yesu ni njia, mwambie hutatetereka mahali popote, na hatima yako sema inatimia kwa jina Yesu. Maana Yesu sema namfanya kuwa njia ya kufikia hatima yangu. Yesu namfanya kuwa njia ya kufikia baraka zangu. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Soma.
Waamuzi 14.
Waamuzi 14, usome mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Soma.
Samsoni akateremka Timna.
Anasema Samsoni akateremka Timna,
Timna. Akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti.
akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo ni wana wa Wafilisti.
Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake,
Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake,
akasema, nimemwona mwanamke huko Timna,
nimemwona mwanamke huko Timna ambaye ananifaa,
mmojawapo wa binti za Wafilisti.
mmojawapo ya mabinti ya Wafilisti,
Basi mnipatie nimuoe.
basi mnipatie nimuoe.
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia,
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, wewe,
je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako
yaani maana hapa hamna katika ndugu zako hata katika jamaa zako awe ndugu yake au jamaa zake,
au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa?
hata uende kuoa mwanamke wa Wafilisti asiyotahiriwa.
Wasiotahiriwa. Samsoni akamwambia baba yake, nipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana.
Samsoni akamwambia baba yake, nipatieni huyo, maana ananipendeza sana.
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana.
Lakini baba na mama hawakujua. Mwambie nini? Hawakufanya. Ndio maana sio njia za Mungu ifiche. Mimi ndio pointi yangu. Ndio nini pointi yangu iko hapo? Baba na mama sema hawakujua. Rudia tena. Mwambie wewe ukujua kwamba ni Mungu amekusudia nianze ile biashara. Mwambie kabisa hapo, mwambie wewe ukujua kwamba mimi nianze ile biashara, wewe ukujua. Kwa hiyo mwambie funga huo mdomo. Mgeukie mwambie funga nini? Funga nini? Funga nini? Mwambie wewe na wale hamkujua kwamba ni kusudi la Mungu mimi niokoke, ili mimi Mungu anitumie kwa viwango vikubwa. Tumie nini? Lakini wakwambia umeokoka, umepotea, watakwambia hivi, watakwambia hivi, lakini baba na mama, hebu sema tena, baba na mama hawakujua ni mpango wa Mungu Samsoni amuoe yule binti. Hawakujua. Wanaweza kusema. Sasa unaona njia za Mungu zinakuwa zimejificha. Si mnaambia baba na mama si ndio Mungu na nini, Mungu afike, Mungu nini? Lakini Mungu aliyowatoa na mambo mengine anawaficha. Tumeona pale Yakobo alifichwa. Afanye? Anauliza sema hivi, na maana mimi na mama yako tukusudia. Yusufu akanyamaza kimya, akusema ndio. Maana angeongeza nani uchungu kwa baba. Angeongeza nini? Baba afanye nini? Kujua. Kwa hiyo yako mambo Mungu atakusemesha kama wewe. Kusemesha nini? Atakusemesha nini? Sasa wewe shida yako ukamwambia dada, shida yako ukamwambia, yaani usimulie watu, usimulie nini? Alafu ukitegemea kwamba Mungu wewe amesema na wale kama alivyosema na wewe. Matokeo yake watakupinga, wakikupinga unaacha. Ukiacha ndio umeziacha njia za Mungu. Sasa unasema mbona Mungu haonekani? Mungu anamwambia, umeacha njia zangu basi. Umeziacha nini? Umeziacha njia zangu. Kwa hiyo nikwambia kwamba jaribu kujifunza sana kwamba kila ambacho unakisikia Mungu amekusemesha, una nini? Jifunze kunyamaza. Ndio maana Mariamu anasema kwamba akaweka yale maneno moyoni, akaweka nini? Akaweka nini? Hata mume wake akumsimulia. Lakini ungekuwa mwenzangu wewe hapo, lazima uambie wote. Eti kuna malaika amekutokea. Sasa mimi nitapata mimba, kweli inawezekana? Anakuambia huyu ni pepo, kemea. Yaani unaweza kwa jina la Yesu tunakemea, tunafunga, tunasambaratisha. Mwambie mwenzako kuwa, acha mambo ya kitoto, acha mambo ya mgeukie mwenzako mwambie acha mambo ya kitoto, kuwa. Itakusaidia sana kuifikia hatima ya Mungu Amefanya nini? Amekukusudia. Kwa sababu ni kazi kubwa sana kujua hao ndugu zako kwamba wanakupenda kama unavyojipenda wewe, ni kazi kubwa. Kwa sababu tunaona mfano waliotaka kumuua Yusufu ni kaka zake. Wanataka kufanya nini? Wanataka kumuua. Na Yesu akasema kwa kuliangalia, akasema hivi, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Yaani wanaweza kukuzuia kuharibu hatima yako wewe ni ndugu zako. Ni nini? Ni nini? Wewe saizi ya kusoma na ndugu zako, anza kujieleza, kwenye akaunti yangu na milioni 50 na milioni 50 na milioni 50 na milioni 50, kama hamjakosana kanisani, mtakosana. Atakuletea hitaji tu, usipo nani tekeleza tu, tayari anaanza sasa ni ndugu gani? Ana hela yote hiyo. Lakini sio kama wewe una mpango naye. Asijue nini? Anasema ana roho mbaya sana siku hizi. Alafu siku hizi mfanya nini? Alafu na hiyo inaanza maneno, inaanza nini? Kuna mmoja alikuja hapa aliyomfunga ile asizae, dada yake kabisa, amemfunga mdogo wake asizae kabisa. Yaani baba mmoja mama mmoja, mama nini? Mama nini? Lakini amemfunga mwenzake asifanye nini? Asizae. Ndivyo walivyo watu. Ndio maana Mungu akitaka kumuinua mtu, akitaka kufanya mambo fulani, huwa anamsemesha yeye. Anamsemesha nini? Sasa shida yako wewe, shida yako ndio ile friji unakuta igandishe, fanya nini? Mpaka ukamsimulia kila mtu, ndio changamoto pale inakuja kuanzia, inakuja kufanya nini? Inakuja kufanya nini? Inakuja kuanzia. Kwa hiyo Mariamu aliposikia yale maneno akafanya akanyamaza kimya. Aliponyamaza kimya, akaongozwa na Roho, akaenda kumtembelea Elizabeth. Alipofika pale hawakupiga umbea, yaani zile connections za kiroho kile, mtoto huko akacheza na huko akacheza, mtoto huyo akalia na huyo akalia, zile connections. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema nipe ufahamu nizijue njia zako. Sema nipe ufahamu nizijue njia zako. Kwa wakati mwingine mtu akifanya mambo fulani, na wewe nyamaza kwa sababu hujui njia za Mungu nini? Kwa sababu baba na mama hawakujua kwamba lile jambo Mungu yuko pamoja na Samson. Yuko pamoja na nini? Pamoja na nini? Kwa hiyo mtu ameanzisha biashara fulani, kama Mungu hajakusemesha, mwambie acha nini? Acha nini? Mwambie kielele. Mwambie tena, mwambie acha nini? Acha nini? Acha nini? Acha kielele. Bwana Yesu sana. Kwa sababu watu wanaangalia kwa macho, wanaangalia kwa nini? Kwa hiyo maana angewasikiliza Samson baba zake, angemsikiliza Samson baba zake, ina maana angewafurahisha baba, angekosana na Mungu. Yaani ndio mambo yanapokwenda. Anafanya nini? Ndio yanapokwenda. Kwa hiyo kuna wakati utataka uwafurahishe watu lakini ukosane na nani? Lakini unaona kwamba ni heri ukosane na watu lakini ufurahishe Mungu. Kuna faida sana kwenye maisha. Jipigie tena makofi. Jipigie tena makofi, sema ni heri. Sema tena ni heri nikosane na watu lakini nimpendeze Mungu. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Samsoni akampendeza Mungu, akampendeza nini? Lakini lile jambo kwa baba, mama na baba likawa chukizo. Likawa nini? Likawa nini? Likawa chukizo. Bwana Yesu sana. Hicho kipande nimemaliza. Kipande nimefanya nini? Nimemaliza, nakupa kipande cha mwisho. Nakupa kipande cha nini? Cha mwisho. Sema tena kipande cha mwisho. Ambayo tutaenda kuanzia kwenye kitabu cha Samuel ile sura ya kwanza mpaka ule mstari wa 27. Samuel wa kwanza. Tupate sura ya 9. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 27. Tutakwenda kuanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Pale unaanza kutueleza, unaanza kukutana na habari ya mtu mmoja anaitwa Sauli. Anaitwa nani? Sauli. Yule bwana alikuwa ni mtoto wa Kishi, alikuwa mtoto. Yule babake alikuwa ni shujaa, alikuwa shujaa na nini. Lakini jamaa hakuwahi fikiria kwamba yeye ni mfalme, hakuwahi fikiria kabisa, yaani hakuwahi kufikiria. Hebu sema tena, hakuwahi kufikiria.
Sema tena, hakuwahi kufikiria. Lakini kilichomsaidia mpaka akafika pale, unaona ni utii fulani, unyenyekevu fulani, unyenyekevu fulani. Unajua ni watoto wengi sana, yani kumsikiliza mfanyakazi wa ndani, ni watoto wengi, ni wachache sana wanaomsikiliza. Ni wachache sana wanayefanya nini? Wanaweza kumsikiliza. Wanaweza kumsikiliza. Lakini Sauli akamsikiliza mfanyakazi wa babake, akamsikiliza. Ndio ikawa chanzo cha kumsogeza kuwa kwenye ufalme. Kwenye nini? Kwa hiyo maana kwamba njia za wewe Mungu kukufanikisha huwa hazijulikani. Unasema nini? Kwa hiyo kuna wakati unaweza kumdharau mtu, kumbe alikuwa anakusogeza pale kwenye hatima ya kwako. Kuna mtu umemtukana, umembeza, umemsema, lakini kumbe ndio umemsema mtu mwenye hatima yako. Bwana sio sana. Kwa hiyo hata kama mambo fulani ya mtu hamuelewi, wewe nyamaza kimya, nyamaza. Nyamaza nini? Itakusaidia kesho na kesho kutwa, kwa sababu hukusema neno baya. Ndio maana Daniel anasema kwamba anaulizwa na mfalme, je, hawa na Mungu wako ameweza kuokoa? Akasema ameniokoa kwa sababu mimi sikuwa na hatia mbele ya watu na mbele ya kwako mfalme. Sikuwa na nini? Sikuwa na nini? Kwa hiyo kuna mambo fulani yatazuilia mambo yako kwa sababu ulikuwa una hatia kwa maneno uliyosema, kwa jinsi ulivyompiga mawe, kwa jinsi ulivyomchafua. Itakuwa ngumu kesho na kesho kutwa kufanya nini? Kumwendea pale, kwa sababu una hatia kwako. Una hatia? Una hatia nini? Hata ukasema mabaya, mimi nisijue au mtu mwingine asijue, lakini Mungu si anajua. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaweka kikao huko kwa ajili ya mzee wa kanisa yako, ukaweka kikao kwa ajili ya jirani yako, ukaweka kikao huko, ukamsema wewe, ukamchafua, ukacheka, ukajifurahisha kwa kila aina, lakini Mungu anafanya nini? Anaona. Ndio maana Miriam na Haruni wamekaa pale wanamsema kakake, wanamsema kakake kusema kwamba hivi na maana Mungu nani, Mungu wa mbinguni alikuwa amekusudia kaka yetu aoe mwanamke Mkushi, ndio amekusudia, wakasema yale maneno. Lakini Musa hakujua kilichotokea pale. Kilichotokea pale ni Haruni na nani na Miriam pale anapigwa kwa anapiga nini? Anapigwa nini? Anapigwa nini? Sasa wewe umesema watu wangapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwambie achana mambo ya watu, achana mambo. Achana na mambo nini? Ya watu yatakuchelewesha kufikia kwenye hatima ya kwako. Kwenye hatima nini? Kama mtu ameanzisha biashara wewe hauielewi, wewe si hujasemeshwa naye. Kama hujasemeshwa wewe achana naye, fanya nini? Kaa tu kwenye maombi ili Mungu akufunulie ni yeye au sio yeye. Itakusaidia. Itafanya nini? Itafanya nini? Itasaidia. Jipigie makofi kama unanielewa. Jiongeze tena makofi. Jiongeze tena makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema njia za Mungu. Sema na njia za Mungu za kutuinua. Sema hazichunguziki. Sema tena hazichunguziki. Sema tena hazichunguziki. Piga Mungu wako makofi. Pigia tena Mungu wako makofi. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie umeelewa. Mwambie umeelewa. Mwambie hata kama watu wanasema hivi si mazingira yaeleweki. Wewe si moyoni mwako sema ya kwangu yanaeleweka. Amen. Sema ya kwangu yafanya nini? Yanaeleweka. Sema tena ya kwangu ya kwangu yanaeleweka. Unasema kuna hali ngumu, unasema mimi kwangu mimi ni mepesi. Ndio. Nini ni? Mepesi. Jipigie makofi kama naamini kwako ni mepesi. Sema yatakuwa hivyo mepesi kwa jina la Yesu Kristo. Sema yatakuwa hivyo mepesi kwa jina la Yesu Kristo. Sasa Sauli walikuwa wamepoteza punda. Hebu sema nao wamepoteza punda. Sema na kwa kusema walikuwa wamepoteza punda.
Walikuwa wamepoteza punda.
Unaona mama pale anasema, nataka wote tuseme. Sema alikuwa amepoteza punda.
Alikuwa amepoteza punda.
Hii ni watu ambao hawana mtazamo, hawana mwelekeo. Hebu watu wenye mtazamo sema Sauli alikuwa amepoteza punda.
Sauli alikuwa amepoteza punda.
Rudia tena, sema alikuwa amepoteza punda.
Sauli alikuwa amepoteza punda.
Kwenye akili yake kulikuwa kuna punda. Sema tena, kwenye akili yake kulikuwa kuna punda. Kuna nini? Lakini mambo yakageuka kule kule, akaenda akawa mfalme. Akawa nini?
Mungu anaposhangaa. Kwa sababu wamepoteza punda, babake anamwambia nenda na huyu jamaa, nenda na huyu jamaa nani? Nenda na huyu mfanyakazi akatafute punda. Wameenda kutafuta punda siku ya kwanza hawajaona. Siku ya pili hawajaona. Imefika siku ya tatu. Sauli anamwambia sasa, unaona pale yani jinsi watu tunavyotegemeana, hebu sema tena watu tunavyotegemeana. Sauli anamwambia yule mfanyakazi, anamwambia bwana, turudi nyumbani. Kwa sababu baba itafika mahali ataacha kutafuta punda, ataanza kututafuta sisi. Ataanza kutafuta nini? Sisi. Wazo linakuja kwa mfanyakazi. Anambia sasa nilisikia kama huu mji ambao tupo kama kuna mwonaji. Kwa nini tusiende tukamuulize? Anayesema pale ni mfanyakazi, lakini kumbe ile sauti ina Mungu ndani yake. Sio Mungu anakushangaa. Sauli akamjibu akamwambia, Bwana, chakula tulimaliza, hatuna fedha yoyote, tutamuendeaje? Mungu tena anarudi anamkamata anasema, mimi na kashekeli kidogo. Unajua mfanyakazi nadhani mpaka aseme amsaidie mtoto wa bosi ni ngumu. Ni ngumu kweli, anasema hata mimi sina, turudi tu. Akamwambia mimi na shekeli kidogo hapa. Na shekeli nini? Na shekeli kidogo. Twende tumfuate. Twende. Wakashikamana wanakwenda. Wanakwenda kuuliza habari ya punda. Habari ya nini? Lakini kumbe Mungu tayari wakati wenyewe wanahangaika kutafuta punda, Mungu tayari ameshamsemesha Samuel kwamba kuna watu wawili watakuja, lakini mmoja wapo utampaka mafuta au mfalme. Kwa hiyo wamekwenda kufika mjini, wakakutana na mabinti. Akamwambia tulikuwa tunaulizia kwa mwonaji. Sasa kwa wale akili yako ukifika pale unaweza kuwatamani wale binti, unaweza kuwatongoza. Lakini wenyewe hawakutaka hiyo habari kabisa. Wafanye hawakutaka hiyo, akauliza bwana, tunataka tuonyeshe mwonaji. Na wakamwambia kwamba tayari kulikuwa kuna collection ya kimungu. Wakaeleza wasema kwamba tena imefika tutamwona tena sio muda mrefu anataka kwenda kwa nani, kuna sadaka inaenda kutolewa na wale watu hawatakula hawatakunywa mpaka Samuel ameenda amefanya nini, amevibariki vile vitu. Lakini kwenye mtazamo wale wamelala kulikuwa na kitu Samuel anasubiriwa. Kumbe Samueli na yule mjakazi wanasubiriwa pale ili wakakae kwenye ile karamu pale wale pamoja na Samueli, alafu ndivyo ije masuala ya kutiwa mafuta ya kutiwa nini. Kwa hiyo wanafika hata kwa Samueli, wanamwelezea bwana, sisi tumekuja tunataka kuona. Akasema hivi nani punda, habari ya punda nitakuelezea baadaye. Nitakuelezea nini baadaye. Anaambia jamaa apande mahali pa juu, apande mahali pa nini? Samuel anajiuliza nini? Wakapanda pamoja na yule mfanyakazi. Yule mfanyakazi alikuwa anasindikiza, alikuwa nani? Alikuwa anafanya nini? Wakakaa pale, ile heshima aliyoipata ile mfalme yeye akafanya nini? Akafanya nini? Akaipata. Alafu Samueli akamwambia yule mpishi, akamwambia leta ile nyama niliyokuwa nasema uhifadhi. Uhifadhi. Hebu niletee. Ikaletwa. Yaani kwa hiyo kumbe wenyewe wanatafuta punda, lakini kumbe tayari kuna nani, kuna pakeji yao imeandaliwa kabisa ya chakula kizuri. Yaani nataka kusema kwamba Mungu tunayemtumikia anashangaza sana, lakini pale tunapokuwa watii na tunapokuwa wanyenyekevu. Sema naifikia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema naifikia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mimi swali langu tujiulize mimi na wewe. Je, yule jamaa angekataa kwenda kwa yule mwonaji, kitu gani ambacho kingetokea?
Asingepata ufalme.
Bwana Yesu sana. Tazama Bwana anasema singepata nini? Mfalme. Kwa hiyo mwambie mtu jifunze kusikiliza watu wote. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hapo kwa sababu wewe uko kwenye level fulani unasema huyu ataniambia nini? Mwambie usiende namna hiyo, kuchelewa kufanya nini? Kuchelewa kufanya nini? Ya kuchelewa kufanikiwa. Kwa hiyo wale watu 30 wenyewe walikuwa wanamsubiri Samueli. Lakini naye Samueli akawa anamsubiri Sauli. Anamsubiri. Unaona mambo yanavyokwenda. Na Samueli akwenda pale mpaka Sauli amefika na yule mfanyakazi amefika, ndio wakaenda naye wakakaa mahali pa juu, wakala chakula, wakala chakula. Walipokula chakula akamwambia leo hamtaondoka, mtalala hapa. Sauli analala, lakini kwenye akili yake bado ziko, akili yake bado ni punda. Mpaka analala mpaka asubuhi bado ni punda. Wameamka kesho yake asubuhi ndio wakatoka pale, akamwambia yule mfanya nani yule mjakazi akamwambia sogea mbele kidogo. Hii ndio anaanza kumuelezea mama, punda wameshafanya wameshapatikana na baba yako saizi afikirie mambo ya punda, anakufikiria wewe sawa sawa na mawazo uliokuwa unayawaza. Lakini habari ya kuwaza habari ya ufalme, hiyo habari hakutani, hiyo habari Sauli hakujua kabisa. Fanya. Afanya nini? Kwa hiyo nataka kwamba yako mambo wewe hujayajua, yako mambo ambayo hayaonekani kwa haya macho, lakini tayari Mungu ameshayaandaa katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana Mungu wa mbinguni anamwambia Yeremia, Sema tena, rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema njia za Mungu zitaonekana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema zitaonekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Yesu sana. Unajua vitu vigumu ni watu kukubali. Ni kazi kweli kweli. Nini? Ni nini? Ni kazi kweli kweli. Mpaka watu wafike mahali waweze kukubali. Mwambie kazi imefanyika. Lakini wewe kaa kwenye nini? Kaa kwenye nini? Kwenye nani, kwenye nafasi tu hapo. Na tunaanza kuona njia, tunaanza kuona njia, tunaanza kuona njia. Mwishoni watakukubali. Ufanye. Yaani unaweza kuwa umezaa na una mtoto kabisa, lakini bado watu hawataki kukuita mama Adija, hawataki kukuita mama fulani, bado wanakuita lile jina lako, na maana bado hawajakubali kama umezaa. Bado hawajafanya nini? Bado hawajafanya nini? Bado hawajakubali. Mpaka mtoto anaweza kushangaa mtoto wa tatu ndo anaanza kufanya nini? Ndo anaanza kukubali sasa, ndo anasema yaani ndo anaanza kusema hivi huyu mtu ndo anampa usingizini sasa, ndo anajua kumbe mimi nimezaa kwa mama fulani. Lakini muda wote alikuwa. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Sema leo hii, maana njia za Mungu ziko juu sana. Leo hii ninaomba hizo njia za Mungu nikazione kwa jina la Yesu. Sema funguka haraka. Sema funguka haraka. Sema funguka haraka. Sema naziona hizo njia za Mungu. Sema naziona hizo njia za Mungu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Ujiulize tu jambo moja, Yesu alikuwa ni Mungu. Alikuwa nini? Lakini mpaka leo watu hawakubali. Wafanye pamoja na ishara zote, lakini bado kuna wengine hawafanya nini? Hawakubali na hawaamini kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mtabishana mpaka asubuhi, mtabishana akipinga nini hilo jambo. Haya, aliwaponya wale watu, lakini pamoja na kuwaponya, kilichotokea wenyewe ni kumdunda, ni kufanya nini? Ni kumpiga. Unaona watu walivyo, eh? Mwambie sasa, mwambie unaona tena hivyo hivyo, eh? Mtu akasema anakupenda, na nini? Anakupenda na atakuoa, atakuweka ndani. Kesho atashukutwa anakuua, alafu anatumia magunia matatu ya kuchoma. Magunia matatu kufanya nini? Sema yule jamaa Dar es Salaam kule amependeza mwanamke kwa magunia mawili tu ya mkaa mpaka kawa majivu, mpaka kawa nini? Mpaka kawa nini? Akawa majivu. Kwa hiyo ulimwengu bwana ni wa tofauti tofauti sana, na ni ulimwengu ambao umejaa baraka za Mungu, ila tunachengeshwa kwa sababu wakati mwingine kampani tuliyokuwa nayo haitutengenezei mazingira ya kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu sana. Haitutengenezei nini? Karibu na Mungu. Ndio maana unakuta mtu mwingine anadundwa tu anasema hivi, ah, navumilia tu, anadundwa anavumilia tu, anadundwa anavumilia. Mwisho watu ambao anasema hivi kwamba ameshakuwa sugu, anakutoa uhai. Anakutoa nini? Unashangaa mtu amefanya nini? Amepigwa mpaka amefanya nini? Amekufa. Sasa jamani, mimi nafikiri moja kwa moja na huyu mtu alichengeshwa kwenye jambo la njia. Alichengeshwa kwenye jambo la eh? Twende mchungaji, sasa sikia anasema alichengeshwa kwenye nini? Kwenye jambo la njia. Hebu sema tena njia. Hebu sema tena njia. Kwa hiyo wazazi walitaka kumchengesha Samson. Wataka kufanya nini? Wataka kumchengesha Samson aache kusudi la nani? La Mungu. Mungu asipate kisasi. Kwa hiyo maana Samson angechengeshwa ingempata kama alivyompata Sauli. Kwa sababu Mungu anataka ajilipizie kisasi kwa Waamaleki. Yeye akafika kule akabadilisha mawazo. Akasema amekataa sauti ya Mungu, amekosa utii. Ndio swali linakuja kuuliza, je, utii ni bora kuliko hata sadaka? Lakini kwa sababu ya mtazamo wa kwake, sio shetani alimuingia baada akasema, sasa kwa nini kama Mungu tukimaliza hivi vita tukatoe sadaka, kwa nini siache hao kondoo wazuri hapa kwa ajili, ilikuwa sio kwa ajili yake, kwa ajili ya Mungu. Lakini Mungu yeye alikuwa hataki. Alikuwa fanya nini? Alikuwa fanya nini?
Ndio maana ni vizuri sana kutafuta njia za Mungu. Usitafute njia zako mwenyewe, usitafute nini? Usitafute nini? Usitafute njia zako mwenyewe. Kuna bwana mmoja tena alikuwa anaitwa Uza, alikuwa anaitwa Uza. Nani wamebeba sanduku la Mungu limebebwa kwenye punda, ng'ombe punda wamejikwaa, yeye akaenda kuokoa ile sanduku akafa pale. Lakini kwa mtazamo wa watu, yule jamaa alikuwa ana nia njema, sanduku la Mungu lisianguke chini. Lakini lile jambo likawa chukizo. Alipokufa yule, asikwamba hasira za Bwana zikapoa. Lakini mtu ameshakufa nini? Ameshakufa. Mtu ameshakufa. Daudi alikuwa anacheza kwa anafurahi, yani anaseruka kweli kweli, ikakata pale pale, kwa sababu wamekwenda na njia za kwao, wajaenda na njia za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tamani sana kwenye maisha yako kwenda na njia za Mungu. Na kwenye njia za Mungu kufuatilia sana ni mara chache sana zipo wafurahishaga watu wote, maana hazieleweki. Sio?
Hazieleweki.
Hazifanye nini? Hazifanye nini? Hazieleweki. Ndio maana mtu akija sema sijui nimepata mchumba, ambapo umemsikia Mungu au hujamsikia? Hivi pengine tuseme kwenye nini? Kwenye hatia. Asema Mungu nimemsikia, basi mimi sihitaji na kumuuliza Mungu. Ila akisema sijajua vizuri, basi kuna sababu na mimi kuingia kwenye maombi ya nini? Ya nguvu, ili tumuulize Mungu. Na naomba kile Mungu atakachokisema, je, uko tayari kukifuata? Kwa sababu unaweza ukamletea mtu Mungu alichokisema akapinga tena akafanya. Kwa sababu tayari alikuwa na mtazamo wake, tayari alikuwa na njia zake. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kama sisi wote tukazipata tukazitafuta hizi njia za Mungu ambazo ziko juu sana, nataka nikwambie kwamba hamna mahali tutakapofeli. Hata watakutupa kwenye bahari unatoka salama, watakupiga na maneno unatoka salama, watakuzushia unatoka salama, watakuvunja moyo uvunjiki moyo, kumbe wanashangaa wewe ndio wanakutia moyo na unaendelea mbele kwa jina la Yesu.